Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Luhaga Mpina amefanya ziara fupi katika ofisi ya Mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kuagiza wanatakwimu hao kwa makini kulinda na kuzitunza tafiti ambazo zimefanywa hapa nchini.
Naibu Waziri Mpina amesema hivi sasa kumekuwepo na wimbi kubwa la tafiti za nchi kuibiwa na kutumika katika mataifa mengine, jambo ambalo lazima tafiti hizo ziwe katika hali ya usalama ili utekelezaji wa tafiti hizo uweze kutekelezwa kwa maslahi na maendeleo ya nchi. Mwandishi wetu Kulthum Ali ana taarifa kamili.
Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Luhaga Mpina hii leo ameanza ziara yake ya wiki nzima katika kisiwa cha Unguja. Lengo ni kukagua utendaji kazi wa taasisi za serikali zilizokuwa chini ya Muungano. Ziara yake ilianzia hapa katika ofisi ya Mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Na wafadhili nao hawa wenzetu wa maendeleo nao wanachotaka, kama alivyozungumza mwenzangu, ni kwamba kuleta mtaalamu wao hapa au kuenda kuwapeleka kwa kozi ya wiki 2 wiki 3, that's the end. Na tunawaeleza ukweli kabisa kwamba unaleta mtu kwa wiki 2 kuja kufanya nini hapa?
Ingawaje bado tuna takwimu, tuna changamoto kubwa ya kufikisha takwimu katika ngazi za chini. Kwa mfano, nakumbuka sensa mwaka 2002 tulifikisha takwimu na matumizi yake hadi ngazi ya mikoa, lakini sasa hivi tunashindwa, hatupati pesa. Ile ni tatizo kubwa, hatufikishi kwa kuwafahamisha wale wadau kule chini takwimu hizi tutazitumia.
Kauli ambayo katiliwa mkazo na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango ya Uchumi Tanzania, Dorothy Mwanyika.
Kutoa kibali au idhini ya matumizi ya hizo takwimu rasmi, lakini bado matumizi hayajafikia kiwango kile ambacho tunakitarajia.
Kisha wakati ukafika kwa Waziri Mpina kuzungumza na watendaji hawa.
Kila wakija hapa nchini siku mbili tatu, naona maendeleo makubwa yanapiga kwa kasi sana katika hao wageni, mpaka wenyeji wanashangaa, hivi inakuwaje? Kwa nini wenzetu wanafika kwenye nchi ambayo ni ya kwetu sisi na wakifika tu wanapiga hatua kubwa ya maendeleo? Kumbe wenzetu wanatumia takwimu zilizoandaliwa na vijana wetu, wametumia takwimu zilizoandaliwa kwa fedha zetu wenyewe, alafu wao wanapiga hatua kubwa za maendeleo. Lakini wale ambao wametozwa na kodi ili takwimu zikazalishwe, wao hawajui umuhimu wa hizo taarifa zenyewe na wala hawana habari hizo takwimu zina faida gani kwao. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana kwa serikali, ni changamoto kubwa sana kwa taifa.
Na baadaye kuwaahidi wanatakwimu hawa kuwa serikali ya Tanzania itahakikisha inaendelea kuboresha mazingira bora ya sekta ya takwimu ambayo kwa sasa inakabiliwa na tatizo kubwa la uhaba wa wataalamu.
Hii upande wa sampling hii nimeichukua very seriously, na serikali zote mbili nitawaarifu wahusika ili kwamba wataalamu hawa kama ni kwenda kusomesha, kwa sababu hapa nilivyoona njia rahisi hapa ni kwenda kusomesha wataalamu.
Wito ukatolewa kwa wanatakwimu hawa waache mara moja kutayarisha takwimu ambazo hazina tija kwa maendeleo ya nchi. Katika ziara yake, Waziri Mpina alifanya ukaguzi wa ujenzi wa jengo jipya la ofisi ya Mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili kuona hali halisi ya maendeleo ya ujenzi inavyokwenda. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.